Tunafaidika. Swala la pili ninalotaka kuwakumbusha wananchi ni kwamba matibabu haya ili yaendelee ni gharama kubwa mno, ni gharama kubwa mno, na kuachia serikali ibebe mzigo wote sio rahisi. Tumejenga miundombinu mizuri, tumeweka vifaa vya kisasa, lakini tusipochangia huduma zitarudi nyuma. Itakuwa kazi tuliyoifanya hii ni bure. Nataka niseme hapa, pamoja na kwamba mapinduzi moja katika shabaha zake ni kufanya matibabu yawe bure kwa wananchi, lakini sasa ni miaka 60 tumekwenda mbele mno kuliko kule tulikokuwa. Kule tulikokuwa hakukuwa na mwananchi mwenye uwezo wa kuwa na bima ya afya, na ndio maana tukasema matibabu bure, na tumefaidi kwa muda mrefu matibabu kuwa bure. Lakini tulipofikia hapa, ili tuweze kutoa huduma endelevu humu ndani, swala la bima ya afya haliepukiki, haliepukiki. Sasa hili nawaachia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sera zao na mipango yao, lakini mimi natanguliza kusema kwamba swala la bima ya afya haliepukiki. Najua ndugu zangu, watu watakaosema, wapo watakaosema kwamba hiyo sio dhamira ya mapinduzi, kwamba watu walipe kutibiwa. Sasa tuchague, tuchangie huduma za afya au tufe, na hapa tulipofika huduma ziende chini. Lakini kwa maoni yangu, ni swala la bima za afya sasa hivi haliepukiki. Tujipange, kila mmoja kuwa na bima yake ili tutibiwe vile ipasavyo. Ndugu zangu, nigusie pia swala la ongezeko la vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyoambukiza, yani NCD.